Mambo yatakuwa vipi? Karibu sana Jamhuri Dodoma. Ni ligi kuu ya NBC. Dodoma Jiji dhidi ya Azam. Udhibiti wa mpira ni wa Dodoma. Huyu ni Florent Ibenge, kocha mwenye CV kubwa katika soka la akamwona Kelvin poteza pasi, Faisal Salum Abdallah, Zidane, Zidane anataka radhi bomu alilolitengeneza Dodoma Jiji. Fanya kosa hapa, Kelvin alitoa pasi ambayo ilikwenda kwa Faisal aliyetengeneza nafasi na kumfanya Zidane Ali Sereli kumshughulisha Daniel Johannes Mgore, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Wamerudi nyuma tena Azam wajipange upya. Scoreboard nasoma 1-0, wako mbele Azam. Kibeku, Kibeku jaribio lake limekwenda, shuti ambayo limelenga lango ni moja na ni upande wa Azam, na Sata amesimama imara. Sata amepoteza mpira ule, Sereli anamwekea Faisal, Faisal Salum Abdallah, Faisal Salum Abdallah anachagua kuwa mchezaji mwenye roho mbaya zaidi katika mchezo. Ametengeneza bao la kwanza, anafunga bao la pili yeye. Anakwenda kucelebrate kwa mtindo ule wa Mamelodi Sundowns. Salum Abdallah aliugusa mpira huu, yeye mwenyewe alifanya pressing akasetiwa na Zidane. Waliohusika kwenye bao la kwanza ndio ambao wamehusika kwenye bao la pili. Zidane aliasistiwa na Faisal bao la kwanza, na Faisal anaasistiwa na Zidane bao la pili. Ni Faisal ni Zidane wanakuwa wachungu dhidi ya Dodoma Jiji. Yes, wako kwenye utawala wao Azam Football Club. Wametoa draw mbili. Nelson Munganga. Munganga amechezewa ndivyo sivyo kwenye timu za vijana na wameanza leo katika maeneo ya ushambuliaji. Upande wa Dodoma Jiji Faraji Mohamed Kayanda, na upande wa Azam ni Ashraf Shaban Kiptumia Florent Ibenge. Gadiel cheza heda ile, Dickson yuko pale, lakini ni Dickson Isaac Mbundo nafasi ya kupata ule mpira. Wameanza haraka. Idi Suleiman Ali ameforce ile na imefika kwa mlengo wa Faisal Salum Abdullah. Faisal kamata mpira wake ule. Pascal Gaudence Msindo. Pascal toa na Azam katika historia ya draw zao mbili walizokutana kwenye mechi 10 ni Sefir Muhajiri walifungia Dodoma. Idi Suleiman Ali yuko pale, ameuleta mpira ule tumbukiza ndani pale, lakini wanakaa vizuri Dodoma na mwamuzi anapuliza. Tayari kulikuwa na sintofahamu wachezaji na hisia za majibizano hapa. Jason David Fuentes Mendoza kavutwa jezi na Mgora, anamwambia vipi unachezaje shehe? Mamadou Diaby ametumbukiza ndani ya box, ni kona. Mchezaji mwingine anayefikia namba hiyo, Faisal jaza mpira ule, kina anaicheza Yoro Mamadou Diaby. Hey. Bado ipo ndani, Faisal anaitumbukiza lakini imekuwa blocked. Alitumbukiza Faisal ile akaicheza Mgore, lakini akaiunganisha Yoro Mamadou Diaby kala nguzo, na ndio ilikuwa pona pona Dodoma Jiji. Kelvin Salim Abdul ameiweka kwenye njia, mpira ambao umekwenda nje, kibendera chini, lakini kimeokotwa. Jali kona ya pili wanapata Dodoma, tumbukiza mpira ule ambao ameucheza mchezaji wa Azam, lakini bado uko ndani eneo la kucheza. Mwana Kibuta amecheza mpira ambao inazaa kona nyingine. Kelvin Salim Hamdun Utanguliza mpira ndani ya box, lakini anawahi kufika Masud Zubeir Foba, na mwamuzi anapuliza kipenga, msisitizo wa kuita madaktari. Yuko chini Masud Zubeir Foba, lakini akadhibitiwa. Hata hivyo akaiona nafasi ya kuendelea kufuata mpira, akaenda kukutana na changamoto ya golikipa Zubeir Masud Foba. Namzungumzia Helfin Salim Hamdun. Ulichukuliwa mpira kwanza, ndipo ikafuata kona. Faisal Idi Suleiman Ali, Idi bado anatembea. Idi Suleiman Ali ndani ya box, amechagua kuacha mpira wa taifa, ametoka nao ni nje ya box. Alikuwa na hesabu za kutoa pasi hivi, ameiweka kumtafuta Kibeku, inaingizwa cross ile, Gore Zidane anatafuta bao la pili kwenye mchezo huu. Mazima amefika James Akaminko, ataki Masiara, nyota huyu mzaliwa wa Accra amejiunga Azam msimu 2022-23 akitokea mpira mrefu ndani ya box, lakini anakaa vizuri Mendoza. Faisal Salum Abdallah, yes, mfungaji wa bao la pili la Azam, anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika mchezo huu ligi kuu ya NBC. Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri. 43 ya mchezo, ajika ya amini dakika 68 msimu 2021-22 zote Dodoma Jiji ilikuwa nyumbani. Subiri kuona leo nini kitabadilika kwenye kumbukumbu kama hizi. Scoreboard nasoma mabao 2-0, wako mbele. Atoa mpira ule, haya Mwana Kibuta David Mwana ameweka pembeni kwa Kimweri, kafika mzima mzima, amerudi kipindi cha pili. Pascal Gau maliza 45 za kwanza akiwa anachechemea, lakini imeonekana anaweza kuendelea na mchezo huu. Gaudens Msindo, Faisal Salum Abdallah, Faisal imekatwa kibao ile, Idi Suleiman Ali walikaribia kufunga bao la dharau sana hapa Azam, na kuna haya Idi Salmini Hoza jaza cross ile, lakini Azam wamekaa imara na kutaa shughuli pevu. Idi Salmini Hoza, Gadiel Michael Kamagi Mbaga, Gadiel yupo katikati yao, Gadiel bado, Gadiel anaingiza mpira ule, Gadiel nafasi Dodoma anaitafuta ile, Ambundo na Faraji wanagongana wenyewe, lakini mpira wa moja ya talent kubwa sana za Kitanzania ambaye zipo nyakati alipotea, lakini wakati huu ni fursa kwake pengine kujirejesha tena katika yale makali ambayo aliyadhihirisha nyakati fulani. Huyu ni Idi Salmini Hoza. Wakati huu Azam wanaopata mpira, fouls ni 37. Ameonyeshwa Faisal Salum Abdallah dakika 4 zilizopita ule. Nani atapiga free kick? Haya, achia mkwaju ule ambao umekwenda nje. Wow. Ni Mgaza. Badiliko amefanyika upande wa Azam. Idi Suleiman Ali ameitwa nje, ametambulishwa Jephte Kitambala Bola. Je, atafanya nini katika mchezo ambao tayari Azam? Kibeku, Kibeku anaseti ile, lakini anaweka Sereli. Wow! Kamba tatu. Zidane Ali Sereli anaendelea kuwaomba msamaha huku anawaumiza. Amekuja na msumari wenye ncha kali juu ya kidonda kibichi. Maumivu hayajapoa, huduma ya kwanza hawajapewa, anakuja kuwaumiza tena. Fanya haya si kwa kupenda kwangu, bali ni maisha tu. Alipata ile Ashraf Kibeku, ukidhani amekosea, kumbe alikuwa anaipika na alikuwa kwenye nafasi na hesabu zake zikalipa. Zidane Ali Sereli amewapa mtihani mwingine Dodoma Jiji. Ya tatu wanaruhusu bao la 27 kwenye mechi 17. Amini kwenye mechi wanakutana Azam FC. Tayari. Zuberi Foba ameoshia mbali mpira ule. Kwa Yasin Mohamed Mgaza ameupoka mpira ule Sereli, lakini amebaki chini. Sereli alikwenda kufanya kila anacho. Nyota zamani wa Azam FC jaza mpira ule, lakini wamekataa Azam. Mwana Kibuta ameichukua ile mwana, mwamuzi anasema ni kona. Yote wa mabao ya Azam wako nje. Faisal alifunga bao la pili na akaondoka na yellow card juu. Kanute Jefte Kitambala bola naingiza cross ile, lakini wanaongoza mabao matatu. Inajazwa cross ile Kitambala, oh, hey. Bado wamejiweka salama Dodoma Jiji, na anajilaumu. Pili aliyokuja kucheza haukuwa na faida ama haukuzaa matunda. Kibuta David anachagua kurudi nyuma, Andy Lobulka Bikoko. Yes, dakika 90 zinakamilika. Andy Lobulka Bikoko, mchezaji wa mwisho anashuhudiwa kugusa mpira